Info Channel. Subscribe now.
Poa, uko fiti Chris Berry. Eh bwana, Chris Berry mtu mbadi, Chris Mesozi TZ. Si ndio Instagram yako unajiita hivyo eh? Unaweza ukamfollow jamaa, ndo anapiga video nini, mapicha, ma editing, mtu mbaya sana. Assalamu alaikum. Khalid Gangana kama kawa Gangana Info Channel exclusive. Napiga story kama dakika 3-4 hivi na brother Man Dojo. Inakuwaje?
Mzuka mwingi eh?
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Cheche lile limesogea lile.
Lile tunasugua hadi cheche limeenda na sasa hivi kuna ngoma mpya inakuja nimefanya na Jinako, nafikiri inaweza nikairelease hivi karibuni.
Na sasa hivi goma gani?
Bado sijapanga tarehe, tunamalizia malizia mambo ya video afu ngoma inakuja.
Uko na mtu mbadi mzee G nako. Daktari kwa chorus.
Hiyo hatari sana. Yaani hiyo lazima wafurahi watu wangu, baba.
Ye baba, mwamba amepiga raba kali sana chini. Na huyu jamaa ndo anauza raba huyo. Ukifika Kariakoo pale yani mwamba alinipa raba fulani hivi. Isha Mashauzi akaniambia nenda kachukue raba kwa Man Dojo. Leo sijaitinga tu raba fulani ya kijivujivu hivi. Umeona hii kitu wewe mwenyewe unakula vitu vizuri ila sisi unatupa vitu bosheni eh?
Wewe mwenyewe si unaona kile kitu nilichokutupia kile balaa lake lilivyo, baba. Mimi nachukua na unajua vitu vyangu vyote docs, au sio? Kwa hiyo mimi na mjanja najua kupoint, najua umeona mashine yenyewe kabisa docs.
Bana, hii ngoma kali. Hii ngoma kali.
Baba.
Nakubali. Story moja tu. Wanasema ulienda kwa Majani, P-Funk Bongo Records. Yes. Akaambia hebu sikilizeni hii ngoma hii, alafu fanyeni kitu. Kikatoka kitu kinaitwa Kazi Yake Mola ya Madee. Lakini cha ajabu mpaka ngoma ina hit, jamaa hawajawahi kumuona na hawamjui Madee. Ilikuwaje?
Sure, unajua kiukweli kabisa ngoma hiyo kiukweli kama unavyosema tulienda kwa Majani, tulikuwa tuna mpango hata wa kurekodi siku hiyo. Kwa hiyo tulivyofika kwa Majani pale tumekaa nje kwenye kibenchi chetu pale kama kawaida, story story na Majani. Baadaye akatuambia bwana kuna ngoma, hem twende mkasikilize studio ndani. Kuna ngoma dogo moja akaifanya, mkasikilize kama Madee dogo kabisa, kwa sababu ndo ngoma yake ya kwanza nafikiri kujulikana na kumtambulisha Madee, au sio?
Niko Madee dogo tu.
Kwa hiyo tukaingia ndani kweli studio tukasikiliza, Madee alikuwa tayari kashaingiza verse zake. Kwa hiyo ilikuwa bado haina chorus. Majani akatuuliza kwamba kama tunaweza kufanya kitu, tukamwambia kwa nini tushindwe na sisi wenyewe watu wa badi ma chorus tena kuna nini baba? Kwa hiyo tukafanya pale pale, tukaandika andika pale pale chap chap ile chorus, tukaingiza chorus siku hiyo hiyo. Kwa hiyo Madee hatukuwa tumekutana naye na wala hatukuwa tunamjua before. Kwa hiyo tukakaa, tulivyomaliza tukamaliza sisi tukajikataa. Baadaye ngoma ikaanza kuhit, yani ngoma ilihit bila sisi kumjua Madee. Tukaja kumjua baadaye, baada ya kuanza tunaenda kwa kaka yake Abdi Bonge marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze pema peponi. Yule brother alikuwa mtu mmoja peace sana na alisaidia sana huu muziki. Unajua watu wengi nafikiri watu wengi sana yani yule alikuwa yuko poa, alisaidia watu wengi.
Bonge tunasikia hizo story bwana.
Unajua kipindi kile kilikuwa kipato kilikuwa kidogo tofauti na wasanii wa sasa hivi. Kwa hiyo story ilikuwa hivyo. Madee tukaja tukajuana naye baadaye tukawa tunaenda kwao, baadaye tukafanya video ya ile nyimbo. Kwa hiyo ndo story ilivyokuwa, lakini kiukweli tulifanya ngoma bila kujuana na Madee wala bila kuonana naye.
Na baada kuwafahamiana Madee alisemaje?
Baba. Madee kiukweli ali appreciate sana. Akasema da wanangu nyie ndio mmenipigia. Ndio da wanangu nimekubali sana. Yani ndio yani alikubali kiukweli. Kwa
Zikaliko tano nyingi sana kom kom kom.
nini si unajua mtoto wa pande zake, mtoto wa Manzese nini?
Wanzese, mtoto wa mjini.
Baba. Kwa hiyo da ilikuwa poa sana kiukweli. Ni mtu wetu mpaka leo. Na baadaye tukashirikiana kwenye mambo mengi, ingawa tukufanya nyimbo nyingine tena, lakini ni mtu wetu kiukweli, respect ile mpaka leo anayo, na tukikutana naye ni tumeshakuwa family. Baba.
Umemzungumzia hapa Abdul Bonge na kati kipindi hiko Babu Tale nasikia alikuwa chawa tu.
Babu Tale alikuwa nyoka sana. Hata kipindi hiyo tunaenda kwao Babu Tale bado alikuwa mdogo kiukweli.
Dogo dogo.
Kipindi hiyo hata mambo ya muziki nafikiri Babu Tale alikuwa hayupo kabisa, lakini kaka yake yule Abdi Bonge kiukweli alikuwa ni mtu muhimu sana. Yani hata tulivyompoteza kiukweli tasnia iliumba, kwa sababu ni kati ya watu wachache ambao walikuwa wanapigania muziki wa Bongo Flava kipindi kile, kwa sababu watu wengi walikuwa bado hawajauamini muziki wa Bongo Flava.
Iliomba.
Makampuni yalikuwa hayajaamini muziki wa Bongo Flava, hata wazazi walikuwa bado hawajaamini muziki wa Bongo Flava. Ni kati ya mabraza ambao walifanya watu wakaamini Bongo Flava.
Jamaa alikuwa anavumba nini?
Jamaa sio kama alikuwa anavumba sana, lakini alikuwa anajua njia, alikuwa anajua njia za kupita na kipato kidogo alikuwa nacho of course. Yeah, ni mtu blaza moja ambaye alikuwa anajituma na alikuwa ana focus nyingi, alikuwa anajua vitu vingi. Kwa hiyo ni mtu ambaye alitusaidia kwenye mambo mengi. Hata sisi hatukuwa tip top, lakini ni mtu ambaye alikuwa anatupenda kiukweli. Hata kwao tulikuwa tunaenda familia kwa nyumbani, Yani ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na sisi. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kusupport watu wengi hata kama wale ambao hawapo kwenye crew yake ya Tip Top Connection.
Top. Kwa hiyo kwa kipindi hiko huko kuna Abdul Gombe, Abdul Bonge, kulikuwa na kina Babu na kina Said Fella, kulikuwa na kina Chief Kiumbe, si ndio?
Ya kipindi hiyo akina Said Fella alikuwepo. Said Fella alikuwepo. Au akina Chief Kiumbe sina uhakika sana, lakini kipindi hiyo, kwa sababu kipindi hiyo ukiongelea unaongelea Tip Top Connection, unaongelea wanaume, Family, Team K, kipindi hiyo unaongelea East Coast, team ndo timu ambazo zilikuwa zinajulikana na zilikuwa zinakimbiza. Tukaja Wamandavaku, au sio? Kwa hiyo Abdi Bonge ni kati ya wale watu ambao walianza hizo mishemishe kitambo. Yaani Tip Top Connection imeanza kitambo sana na imetoa wasanii wengi kama unavyojua. Kwa hiyo mziki ulibebwa na watu wengi. Marehemu Mwenyezi Mungu amlaze pema peponi.
Basi amina, tunasema amina. Mzee baba, nakubali. Cheni hii nayo matata hii.
Kamba hili baba.
Ukigombana na mtu Kariakoo aweza kavuta.
Sasa mpaka alifikie kaishakula sana vitasa vingi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.